Wa taarifa za leo mashinani, popote pale ulipo, hujambo na karibu kwenye taarifa hizi kuanzia sasa hadi mida ya saa 7. Na siku leo mtazamaji, ni siku ambayo tunasherehekea wale waliopigania uhuru wa taifa hili, ama ukipenda Mashujaa Day, ambayo ni siku inayoongozwa na Rais Uhuru Kenyatta kutoka Uhuru Park ama pale katika jiji kuu la Nairobi, Uhuru Park, ambako pia anaongoza viongozi wengi wa Jubilee na pia upande wa NASA ama kila upande wa taifa la Kenya ambao umehudhuria shughuli hiyo, akiwemo pia Jaji Mkuu David Maraga yuko pale akihudhuria hii shamra shamra. Na bila shaka mtazamaji, ni shughuli ambayo tayari imeanza. Kwa hiyo basi naomba uandamane nami kuanzia sasa hadi mida ya saa 7 ukiniita Nicholas Sombo, lakini moja kwa moja ningependa nikupeleke hadi Uhuru Park.
Basi naye baada ya kurithi wadhifa huo anaondoka kwa kasi kabisa, kwa mwendo haraka, ili kwamba aweze kujiunga na wenzake nje ya gwaride ili aweze kuingia tena rasmi pamoja na wakuu wa vikundi mbalimbali. Basi kwa ngoma hiyo wanaingia wakuu wa vikundi mbalimbali nilivyo wafahamisha. Nao pia sharti kuweza kuwekwa katika msururu ulionyooka na parade adjutant. Basi mabibi, waheshimiwa mawaziri, waheshimiwa wabunge kaunti Nairobi, waheshimiwa wageni wetu mashuhuri, wakuu wa majeshi yetu ya ulinzi ya Kenya na vikosi vya usalama, mabibi na mabwana, karibuni katika sherehe za siku ya Mashujaa leo tarehe 20 ya mwezi wa 10 mwaka 2017. Kama vile mnavyoshuhudia wima uwanjani, ni gwaride ya heshima ambayo imeandaliwa na majeshi yetu ya ulinzi ya Kenya. Mavazi mekundu jeshi la nchi kavu, samawati jeshi letu la wanahewa, mavazi meupe jeshi letu la wanamaji. Mkuu wa gwaride siku ya leo ni Luteni Kanali Meshak Sinkira Kishoyan akisaidiwa na Meja Eric Libese Lovenga. Kikundi cha kwanza cha jeshi la nchi kavu kikiwa kinaongozwa na Meja Abraham Kipngetich Lagat. Kikundi cha pili cha jeshi la nchi kavu kiko chini ya uongozi wake Captain Fred Kiachi Lokada. Kikundi cha tatu cha jeshi la wanahewa kikiongozwa na Meja Elijah Muthuri Mugambi akisaidiwa na Meja Collins Odima Odhiambo.
Na kikundi cha tatu cha jeshi la wanamaji kinaongozwa na Meja Jacob Wanjagi Kariuki akisaidiwa na Captain Chacha Nyamatiko. Parade Adjutant siku ya leo ni Captain Ismail Mwagandi Ngala, na anayebeba bendera iliyo fahari ya kikosi cha tisa cha jeshi letu la nchi kavu ni Luteni Torrance Shitanda akisaidiwa na Luteni daraja la pili Stephen Otieno Olo. Parade Arasiam ni Warrant Officer 1 David Sumba Nyongesa. Anayefunga kulia jeshi la nchi kavu ni Warrant Officer 2 Silas Kirimi, kushoto akiwa ni Senior Sergeant Cosmas Lenga. Jeshi la wanahewa kulia Warrant Officer 2 Abdul Muhammad, kushoto Senior Sergeant James Muthoka. Jeshi la wanamaji kulia Warrant Officer 2 Amin Hassan, kushoto Senior Sergeant Lucas Leiagu. Wanayoisindikiza bendera ya jeshi letu la nchi kavu kikosi cha tisa, Senior Sergeant David Katimu na mwenzake Senior Sergeant Peter Korir, na mkuu wa gwaride ndogo ya kuondoa jukwaa la rais liko chini yake Sergeant Steven Mutunga. Wanaoweka alama uwanjani Sergeant John Mutinda, Sergeant Jafat Matoke, Sergeant Aden Hassan. Mziki unaendelea kuporomoshwa na bendi zetu za majeshi ya ulinzi ya Kenya chini yake Luteni Kanali Martin Makadia na Mboka, anasaidiana na Meja Amon Mwashumbe Mwanyuma na Meja Henry Ochieng Komondi. Bendi ndogo ya parapanda ya kuweza kumlaki Mheshimiwa Rais iko chini yake Meja Amon Mwashumbe Mwanyuma. Senior Drum Major ni Warrant Officer 1 Lucas Okoth akisaidiwa na Warrant Officer 2 Ben Murray, Senior Sergeant Raphael Kibisu na Corporal Hassan Muhammad. Band Masters Warrant Officer 1 Felix Mutui akisaidiana na Warrant Officer 2 Francis Omusula na Warrant Officer 2 James Kihima. Hivyo basi kupata kuendelea kusubiri kuwasili kwake mgeni wetu wa heshima siku ya leo, ambaye si mwingine ila ni rais wetu wa Jamhuri ya Kenya na amiri jeshi wa majeshi yote ya ulinzi ya Kenya. Basi tutapata burudani la muziki kutoka kwa bendi zetu za majeshi ya ulinzi. Watupatie angalau kipande kifupi tu cha muziki, kisha turudi kwa Maroon Commandos. Bendi tafadhali.
Ya ulinzi, mipango ya Mungu ni ya ajabu, hakuna anayeweza kuipangua. Wananchi, ningependa kuwakumbusheni tena kama vile huwa tunawakumbusha siku zote kwamba usalama huanza na wewe na mimi. Hivyo basi kila wakati unapoketi kama hivi katika sherehe hizi, huwa tunawaomba upate kumjua jirani yako. Kwa hivyo tafadhali mgeukie jirani yako kushoto, kulia, alafu mwangalie kwenye macho, muulize jirani, uko sawa? Na kama si sawa sema. Kama si sawa sema. Tufanye mambo. Mwangalie jirani huyo, kushoto, kulia, muulize kama uko sawa. Asanteni sana wananchi. Tunarudi kwa Maroon Commandos, bendi ya jeshi letu la nchi kavu, kikosi cha 7, ambao walikuwa wanaendelea na wimbo Charonyi ni basi. Mnaweza kuendelea na wimbo, ama sijui mmepanga vipi Bwana Kombo, kazi kwako.
Asante sana. Wadavida namrogu wa mwasida isiane komana edi manyaga inyo chamzini. Eka kireti elamsediliwe ilago ibane chini pinana ndikumwandikiaga barua. Wadavida damrogu wa mwasida isiane komana edi manyaga inyo chamzini. Eka kireti elamsediliwe ilago ibane chini pinana ndikumwandikiaga barua. Wadavida damrogu wa mwasida isiane komana edi manyaga inyo chamzini. Eka kireti elamsediliwe ilago ibane chini pinana ndikumwandikiaga barua. Wadavida damrogu wa mwasida isiane komana edi manyaga inyo chamzini. Eka kireti elamsediliwe ilago ibane chini pinana ndikumwandikiaga barua.
Machingenya nigome, kila kila mbo nigome, ni wasi ni wasi ni wasi, ni wasi ni wasi ni wasi haya. Eh, ah, eh, ah, eh, ah, eh, ah.
Sho, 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 sho. Ah, bwana, ukiwa mbali na kwenu ni shida bwana. Ukitaka maji ya kunywa tabu, ukitaka mboga za majani ni shida bwana. Ah, sijui tufanye nini bwana.
Wana maruni shika shika kama tupande, twendeni zetu tucheze ngoma ya wanakomando. Wana maruni shika shika kama tupande, twendeni zetu tucheze ngoma ya wanakomando. Wana maruni shika shika kama tupande,
Safi Maroon.
Twendeni zetu tucheze ngoma ya wanakomando.
Wanaendelea kutuletea burudani. Tunamaanisha kwamba tubadilishe wimbo zile za zamani za kishujaa zile, bila shaka mnazo, kama Uvivu ni Adui, Christina Dada na mambo kama yale. Asante sana Riziki, mkiwa na Kombo na Mzee Ogega. Tunakwenda kazi, tujikumbushe kidogo mambo zamani hapo.
uvivu na adui mkubwa wa ujenzi wa taifa, kwani hicho kiini hasa kisababisha njaa. Ewe ndugu yangu, amka kumekucha, kamata jembe na panga, twende shamba. Hata wewe mwanangu, amka kumekucha, kwani hizi ndizo saa za kwenda shule.
Amka kumekucha, kwani hizi ndizo saa za kwenda kazi. Uvivu ni adui mkubwa wa ujenzi wa taifa, kwani ndicho kiini hasa kisababisha njaa. Ewe ndugu yangu, amka kumekucha, kamata jembe na panga, twende shamba. Hata wewe mwanangu, amka kumekucha, kwani hizi ndizo saa za kwenda shule. Hata wewe karani, amka kumekucha, kwani hizi ndizo saa za kwenda kazi.
Wacha uvivu.
Uvivu ni adui mkubwa wa ujenzi wa taifa, kwani ndicho kiini hasa kisababisha
Ni kwamba sherehe za sikukuu ya Mashujaa inaendelea katika bustani ya Uhuru. Hapo ni Gavana Mike Sonko ambaye ni gavana wa Nairobi amewasili, ishara kwamba ratiba inaenda kama ilivyopangwa, manake muda si mrefu basi atawasili naibu rais William Ruto na kisha Rais Uhuru Kenyatta ndiye atakuwa anakamilisha udhia huo wa wageni kuwasili. Endapo ndio mwanzo unajiunga nasi, sherehe ni za Mashujaa Day katika Jamhuri ya Kenya, ikiwa ni tarehe ya Oktoba tarehe 20 mwaka 2017. Kumbuka kwamba tarehe kama hii huwa ni tarehe ambayo vile vile watahiniwa wa mitihani ya taifa KCSE nchini huwa wanajua kwamba sasa wamesalia na siku chache tu, kama sio siku moja au siku mbili hivi. Kwa hivyo vile vile tunawatakia kila laheri watahiniwa wote. Huyo ni Mike Sonko, gavana wa Nairobi, akifika pale na walinzi wake tayari kwa shughuli hii, sherehe ambayo inasherehekewa kote nchini, kilele chake ikiwa ni hotuba ya Rais Uhuru Kenyatta. Anafika pale Sonko ndiye huyo, mbwembwe na mahanjam, akishangiliwa na wafuasi wake wa kaunti hii ya Nairobi. Mike Sonko huyo ambaye anafahamika sana kwa umaarufu wake wa mambo mengi tu hapa jijini. Alikuwa na vituko awali, lakini siku hizi unaona anajikwatua kweli, anavaa nadhifu kabisa. Kwa hivyo ameacha matambara yale ambayo alikuwa anavaa kitambo. Yeye sasa ni gavana wa kaunti ya Nairobi, kaunti ambayo ni jiji kuu la taifa la Kenya. Ndiposa basi anamsalimia hapo jaji mkuu David Maraga. Vile vile huyo ni mbunge wa Garissa mjini Aden Duale ambaye vile vile anavalia kofia ya kiongozi wa wengi bungeni, tayari ameshawafika hapa. Vile vile nilimuona pale, huyo ni Philomena Mwilu, naibu jaji mkuu wa taifa la Kenya. Pembeni pale namuona Ken Lusaka ambaye ni spika wa bunge la Seneti. Wako hapa kutia nakshi sherehe hizi ambazo zilianza kwa mwendo wa kobe sana, maanake wananchi walikuwa wana sita sita kufika, lakini sasa hivi naweza nikasema kwamba wanamiminika, wanakuja vizuri tu, usalama umeimarishwa. Wanapofika lazima wafanyiwe ukaguzi, unaombwa kitambulisho chako, wajue kwamba unatoka wapi, mambo kama hayo. Jaji Mkuu David Maraga hapo, japo sijasikia akitambulishwa pale na yule aliyekuwa anatambulisha watu katika ratiba hii, lakini ndiye huyo hapo. Kumbuka kwamba leo hii ni siku ya Ijumaa ambapo anakaribisha siku ya Sabato. Jua likitua hivi tu basi atakuwa anaenda katika anaanza Sabato yake rasmi. Yeye ni mcha Mungu, alafu vile vile yeye anapenda sana kuzingatia kanuni za kanisa la Waadventista wa Sabato SDA. Jina langu ni Franco Otieno, niko na mwenzangu Patrick Amimo ambaye tuko naye hapa kufuatilia na kukuletea matangazo haya moja kwa moja. Basi uendelee kuwa nasi tunapokupatia pale namuona waziri wa utalii Najib Balala ndiye yule pale anafika pale akipunga mkono, kupungia Wakenya mkono.
Kwa hivyo ningependa sasa niwape fursa hii, nichukue fursa hii kuwapa nafasi ya kusikiliza midundo motomoto ya Maroon Commandos. Twende kazi.
Tunaendelea kuwapokea mawaziri waheshimiwa, mawaziri wetu mbalimbali na kiongozi wa wengi katika bunge ya Senate. Karibu sana pia Najib Balala, miongoni mwa mawaziri wetu ambao mnaendelea kuwasili kuwa nasi katika sherehe hizi muhimu. Tunazidi kuendelea kuwashukuru Maroon Commandos kwa burudani tamu kabisa mnayoendelea kutuletea hapa katika bustani ya Uhuru. Na nilivyosema, tunazidi kuendelea kuwapokea mawaziri wetu na hali kadhalika wageni wetu mashuhuri. Kuwakumbusha tu mabibi na mabwana kwamba wakati wimbo wetu wa taifa utakuwa unachezwa na bendi, tafadhali tuimbe pamoja na bendi na hata kwaya zote zile ziko hapa, basi mtatusaidia kuimba wimbo wetu wa taifa na wimbo wetu wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Nilivyosema, tunazidi kuwapokea mawaziri wetu, nikimuona waziri wa ulinzi Raychelle Omamo miongoni mwa wageni wetu mashuhuri.
Haya, huyo ni naibu rais William Ruto ameshawasili pamoja na mke wake pale Rachel Ruto. Alikuwa mbunge wa Eldoret North enzi zile akiwa ODM, sasa hivi yuko katika chama cha Jubilee. William Samoei Arap Ruto akiwa na mkewe mpendwa Rachel Ruto. Hii ni ishara kwamba basi ratiba itaanza, manake sasa anapokuwa ameshawasili ina maana kwamba anayesubiriwa sasa ni Rais Uhuru Kenyatta mwenyewe ambaye atafika muda si mrefu kwa mujibu wa ratiba ambayo ipo. Wazungumzaji watakuwa ni watatu tu. Atakuwa ni Mike Sonko, gavana wa Nairobi, atazungumza, halafu baadaye atakuwa ni naibu rais atazungumza, kisha atakumkaribisha Rais Uhuru Kenyatta mwenyewe kutoa hotuba yake ambayo itakuwa inalenga kuzungumzia masuala ya taifa, na vile vile ukizingatia kwamba hii ni sherehe ambayo ni sikukuu ya taifa kwa mujibu wa katiba ya Kenya, basi tungependa kusikia mambo mengi tu ya taifa hili yakizungumzwa hii leo. Lakini vile vile si siri kwamba manake hawa ni wanasiasa, mambo ya siasa yatapenya tu katikati hapo na tutasikia tu. Kwa hivyo huwa ni kawaida kuyasikia mambo kama hayo. Rais anapoyapenyeza hapo katikati, angalau kuzungumzia mambo ya siasa hapa na pale, ukizingatia kwamba wiki ijayo basi tume ya uchaguzi na mipaka nchini IEBC imeratibu marudio ya kura ya urais tarehe 26 Oktoba mwaka huu 2017. Wananchi ndio hao wamefika kiasi cha haja, wakiwa makini sana, wanataka kusikia ratiba iko namna gani, rais atazungumza nini. Spika wa bunge la taifa Justin Muturi hapo wakinong'onezana na kubadilishana mawazo na naibu rais William Ruto. Mawaziri kadhaa wameshawasili. Nimemwona waziri Raychelle Omamo, nimemwona waziri Dan Kazungu, nikamwona waziri Daktari Cleopa Mailu miongoni mwa mawaziri wengine. Aha, huyo ni William Ruto akimsalimia jaji mkuu Na Fred Matiang'i ambaye siku hizi ni kana kwamba hajishughuliki sana na masuala ya wizara ya elimu, ametilia maanani sana ile wizara ya usalama wa ndani, na mara nyingi anaposikika siku hizi utasikia akizungumza sana masuala ya usalama. Sijui masuala ya elimu anayozungumzia saa ngapi, manake sasa hivi hata tunapoenda katika mitihani ya taifa tungependa kuona akivalia njuga masuala ya mitihani, azungumze kwa kina sana maandalizi ya mitihani na jinsi ambavyo wamejiandaa kuzuia wizi wa mitihani. Lakini ndio hivyo tena, unajua sasa anavalia kofia mbili, kofia nyingine ambayo sasa yeye ni kaimu waziri wa usalama wa ndani, na amekuwa akisikika mara nyingi sana akitoa hotuba ama kauli za vitisho vitisho hapa na pale. Na ndio hivyo hivyo, maanake ni taifa la Kenya, mambo ya siasa na wanasiasa. Haya, wananchi ndio wale wanaingia wakitembea, wengine wakikimbia kidogo kidogo hapa na pale. Usalama kwa kweli umeimarishwa sana, maanake nakumbuka hata nilipowasili pale katika lango nikaombwa kitambulisho cha taifa, lakini nilipotoa kitambulisho changu cha kazi nikaambiwa bado hiyo haitoshi bana, wewe tupe kitambulisho cha taifa tujue wewe ni nani. Nikamwambia mimi ni Frank Otieno, akasema hapana, hiyo haitoshi. Kwa hivyo wameimarisha ulinzi, usalama namna ambavyo si kawaida sana, lakini ndio hivyo, maanake usalama muhimu sana kwa taifa hili, na hususan tunapokuwa katika eneo hili ambapo rais atakuwa anahutubia, basi usalama lazima uimarishwe, maanake rais wa jamhuri anapokuwa mahali fulani, basi usalama unaimarishwa.
Siku nyingi nimekukosa mama, nimekukosa siku nyingi, siku gani dada utakuja nikungoje sitesheni. Ningekuwa na uwezo ningekutumia nauli ya ndege ili ufike haraka. Nimekukosa mama, nimekukosa siku nyingi, nimekukosa mama, nimekukosa siku nyingi. Sambale, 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 ah, sambale, samba, samba, sambale, samba, samba, sambale.
Haya basi, mpenzi mtazamaji, ikiwa ndio mwanzo unajiunga nasi tayari, jukwaa la wageni wa heshima pale liko tayari kabisa kwa ajili ya shughuli hii ambayo ni sikukuu ya mashujaa katika Jamhuri ya Kenya. Ilivyo kudokeza ni kwamba tuko na mwenzangu Patrick Amimo. Patrick Amimo, basi endapo unanipata popote pale ulipo, basi ningependa uchukue usukani uendelee na ratiba kwa mujibu wa tulivyopanga hapa katika KTN News. Kwako Amimo.
It is at Uhuru Park where we're expecting the head of state to check in any moment now. Already, the Deputy President William Ruto has arrived at the grounds to commemorate this, the 8th Mashujaa Day that is being celebrated today. This Heroes Day has been on with the nation way since way back in 1964, but with the advent of the new constitution, then it was changed to Heroes Day and or Mashujaa Day, just to honor those who participated in the freedom struggle and ensured that Kenya enjoys the current freedoms and independence we have presently. They are already at Uhuru Park. We've seen members from different discipline services are already lined up here to ensure that there is adequate security. We have members from the Kenya Police Service. We have the GSU. We have We have also from the military, we have those even officers armed with those close combat rifles, assault rifles, to ensure that there is adequate security at the grounds. Already we also have those officers on horseback, and there's also the police dog unit that is here. We expect any time from now the head of state to come on board, and at that particular time we'll see the military or members of the discipline service take their part, which will also involve a march past by both in the members of the discipline services, the Kenya Air Force, and also those from the other formations. So that is what is happening here at Uhuru Park. Anytime now, we expect President Uhuru Kenyatta to be here. This particular occasion is coming only 6 days away from the fresh presidential election that has been ordered by the Supreme Court of Kenya, and also which date the IEBC did set. And already I can say the president's motorcade could be snaking into these grounds any time now from State House through the processional way. That is where the head of state will be coming, checking in, and I can see at least an excited crowd here trying to see, to get a glimpse of that president's motorcade when he will be checking in any time now at Uhuru Park. This time round, unlike other years, they've decided that the government decided to honor this day at Uhuru Park grounds, which is also a historic ground in that it's a historic ground in that it was the place where we also, when we got independence, this is where we had a change of government by the British government handing over power to the Kenyan administration, when we saw the Union Jack being lowered and the Kenyan flag being hoisted, and that signaled the independence in 1963. By that time, when Kenyans really had really gotten their independence. And now, with the head of state arriving, I think I hand over to the programming for the rest of this particular occasion, our live transmission.
Saugutu, Saugutu, mwambie angojee tu pale.
Na tumkaribishe kwa shangwe Mama wa Taifa Mheshimiwa Margaret Kenyatta. Tumkaribishe kwa shangwe wananchi. Karibu sana Your Excellency.
Asante sana, asante sana. Naomba tusimame sote tumpokee Mheshimiwa Rais. Tusimame tafadhali, tusimame kumpokea Mheshimiwa Rais. Maroon Commandos, Maroon Commandos, tumkaribishe kwa makofi. Kidogo Maroon, kidogo Maroon, kidogo Maroon. Maroon, asante kidogo. Tumkaribishe Maroon Commandos. Tumkaribishe Mheshimiwa Rais kwa makofi mazuri. Ongeza makofi, moja, mbili, tatu. Karibu. Karibu Mheshimiwa Rais.
Kenya taifa letu Kenya, Kenya, Kenya nchi
Asante sana Maroon Commandos. Tunaomba mbaki mkisimama hivyo tafadhali, na tuwe na utulivu wananchi kidogo, tuwe na utulivu kidogo kwa ajili ya wimbo wa taifa. Kidogo tu, tutulie kidogo tafadhali wananchi. Asanteni, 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 asanteni. Tuimbe wimbo wetu wa taifa tafadhali.
Tutulie tafadhali. Asanteni, tutulie tu, tuwe watulivu. Asanteni. Basi hivi sasa mkuu wa gwaride hii anakuja kuweza kumwomba kwa heshima Rais wetu wa Jamhuri ya Kenya na Amiri Jeshi Mkuu wa Majeshi yote ya Ulinzi ya Kenya aweze kuikagua gwaride hii.
Your Excellency, Guard of Honor mounted by the Kenya Defence Forces, present and ready for your inspection.
Anasindikizwa na mkuu wa majeshi ya ulinzi ya Kenya Jenerali Samson Mwathethe. Bendera ya kikosi hupewa heshima ya hali ya juu kama vile hapa na pale. Hivyo basi, wananchi, tunaomba kwamba kila wakati unapokutana na bendera hii, nawe pia uweze kuipatia heshima inayostahili. Asante. Basi mkuu wa gwaride hii hivi sasa anaomba idhini ya kuondosha gwaride hii. Punde tu baada ya Mheshimiwa Rais kuweza kuchukua nafasi yake kwenye jukwaa maalum, basi parade commander ataweza kuondosha gwaride.
Tutakapomaliza parade, tafadhali patie nafasi parade commander aweze kutoa amri zake sawa sawa. Asanteni sana wananchi watulivu, tuendelee kuwa watulivu. Bendera ya kikosi sharti kuweza kuwepo mbele ya gwaride kila wakati. Wananchi, tunaomba utulivu wenu tafadhali hadi gwaride itakapoondoka uwanjani. Asanteni sana kwa utulivu wenu. To your duties by the left quick march. Baada ya kukamilisha gwaride ya jeshi la usalama, wanajeshi hawa sasa wanaenda kujiunga na wenzao katika kuendelea kuimarisha usalama wa taifa letu, kuhakikisha kwamba mipaka yetu iko salama, anga letu liko salama, na hali kadhalika fuo zetu za bahari ziko salama masaa 24. Mheshimiwa Rais, mkuu wa gwaride hii siku ya leo ni Luteni Kanali Meshak Sinkira Kishoyan, anayeongoza kikundi cha kwanza. Meja Abraham Kipngetich Langat anaibeba bendera, Luteni Torrance Shitanda bendera ya kikosi cha 9 cha jeshi la nchi kavu. Parade RSM Warrant Officer 2 Silas Kirimi. Kikundi cha pili inaongozwa na Captain Fred Kiachi Lokada. Kikundi cha tatu cha jeshi letu la wanahewa kinaongozwa na Meja Muthuri Mugambi. Na kikundi cha tatu na cha mwisho jeshi la wanamaji kinaongozwa na Meja Jacob Wanjagi Kariuki. Parade Adjutant Captain Ismail Mwagandi Ngala. Tampisha mwenzangu aendelee na gwaride ya vikundi.
Mheshimiwa Rais, nafuata hivi sasa gwaride la vikundi vya kijeshi na vikosi vingine vya usalama. A Company iko chini yake Meja Biril Olusi, Company Sergeant Major Warrant Officer 2 Wycliffe Kisienya. Kikundi cha kwanza kinaongozwa naye Luteni Lucy Essien, wakiwa katika magwanda yao mazito ya kivita. Platoon Sergeant Sergeant Hussein Ibrahim. Kikundi cha pili kinaongozwa naye Luteni Pauline Njoki. Anayefunga nyuma ni Platoon Sergeant Sergeant Wilson Kiprotich. Kikundi cha tatu kiko chini yake Luteni Elizabeth Sindani. Platoon Sergeant Sergeant Mohamed Hassan. B Company iko chini yake Meja VK Ngeno. Company Sergeant Major Warrant Officer 2 Kialo Kiengo. Kikundi cha nne kinaongozwa naye Luteni Eric Maganga Mukala. Platoon Sergeant Sergeant Raymond Mwanzala. Kikundi cha tano kinaongozwa naye Luteni Abdullahi Kampu. Anayefunga nyuma Platoon Sergeant Sergeant Magdalena Jwang. Kikundi cha sita kinaongozwa naye Senior Sergeant James Kinywa. Anayefunga nyuma ni Platoon Sergeant Sergeant Joseph Kiplangat. C Company iko chini yake Major Steplin Nyaboga. Company Sergeant Major Warrant Officer 2 Julius Mungai. Kikundi cha saba kinaongozwa naye Luteni Calvins Kipkurui Cheruiyot. Platoon Sergeant Sergeant Alfayo Msee. Kikundi cha nane kinaongozwa naye Luteni Edith Yano. Anayefunga nyuma ni Sergeant Moses Ogore. Kikundi cha tisa kinaongozwa naye Luteni Samahani Sergeant Daniel Ombati. Anayefunga nyuma ni Sergeant Kennedy Nyabuto Gekonde. Kenya Police Service wakiwa katika mavazi yao rasmi ya sherehe wanaongozwa naye Acting Superintendent Kipkoech Biren akisaidiwa na Chief Inspector Simon Kirui na Inspector Kennedy Amiren. Anayefunga nyuma ni Sergeant Robert Amuke. Kikosi hicho hicho kitengo cha kinadada wanaongozwa naye Chief Inspector Lydia Mambo akisaidiwa na Inspector Elizabeth Nyaga.